Mdomo wazi baada ya Chifu Peter Kamiti wa Kamakwa kuweza kuuawa. Na katika siku ya leo Martin Munene, mwanahabari wetu, yupo katika kanisa la AIPCA Gitathini katika eneo lile la Kamakwa ili aweze kutueleza kinachoendelea kwa sasa. Martin Munene, najua kwamba ibada inaendelea, je, yapi yanayojiri kufikia sasa?
Naam, asante sana, na kama ulivyosema basi unatupata moja kwa moja kutoka eneo la Kamakwa, na mahali ambapo niko ni katika kanisa la AIPCA Gitathini, ambapo hapa ndani kuna ibada ambayo inaendelea, ni ibada ya wafu ya chifu aliyepigwa risasi na kuuawa wiki iliyopita. Na niseme tu hii ilikuwa tu ni picha ya jinsi mambo yamekuwa katika kaunti hii ya Nyeri. Hali ya ukosefu wa usalama imezidi sana, na kuuliwa kwa chifu huyo kukaweza kumleta waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i katika kaunti hii ya Nyeri, na hapo akasema kuwa usalama utaimarishwa. Na kufikia sasa tumeweza kuona maafisa usalama wakiwa wamefika mahali hapa na wakizunguka katika kaunti ya Nyeri, na kama taarifa ulioisoma hapo awali, basi maafisa hao wakiwa na wameshika doria katika kaunti ya Nyeri ama katika mji wa Nyeri hapo asubuhi wakaweza kupatana na wahalifu. Wahalifu hao walikuwa wanamnyang'anya ama wamemnyang'anya jamaa mmoja simu na pesa yake, na hapo wakaweza kufiatulia na risasi na moja akaweza kuuawa. Niseme kwamba tumearifiwa kwamba kufikia sasa katika eneo hili zaidi ya bunduki 5 zimeweza kunaswa, na maafisa wa usalama wanaendelea kushika doria katika kaunti, katika eneo hili na katika kaunti hii ya Nyeri kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa na usalama umerudi kama inavyostahili. Kufikia sasa ibada hiyo ya wafu inaendelea, na kutoka hapa basi mwili wa marehemu chifu utakuwa ukipelekwa nyumbani kwake ambao si mbali kutoka hapa, na hapo ndipo basi ataweza kulazwa na ibada ya wafu basi iweze kukamilika. Lakini niseme kwamba kufikia sasa hali ilivyo ni kwamba mazishi inaendelea na usalama katika kaunti hii ya Nyeri ama eneo hili umeimarishwa, na watu ambao walitekeleza tukio hili bado wanasakwa, lakini kufikia sasa watano wameshatiwa mbaroni na wameshikwa katika polisi katika stesheni ya hapa mjini Nyeri. Anarejesha kwako kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.